Mtazamaji wa Kwizera TV, ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye tips za kimichezo. Leo tunazungumzia taarifa kutoka pale Young Africans ambapo wamekuja na Soccer School. Ni nini maana yake? Mchambuzi Felix Tembo Baitu atazungumza kiundani zaidi. Mimi ni mwanamchezo wako Andrew Nehemia. Bwana Tembo, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa kabisa bwana.
Mishe zinasemaje?
Ah, taratibu, Mungu anasaidia.
Au sio?
Yes.
Bwana, umecheki taarifa ya Young Africans wanakuja na Soccer School. Mtazamaji kwanza anatamani kufahamu Soccer School kwa undani zaidi, kwanza kitu gani tunazungumzia?
Soccer School imetambulishwa na Young Africans kwa lengo kubwa la kuweza kukuza vipaji, kwa maana talent ambazo ziko mtaani pia kuwa ni sehemu ya Young Africans kuweza kutolewa na kuweza kufikishwa kimalengo ama kindoto, kwa maana ndoto ya mtoto kuweza kufikiwa, kucheza soka na kwa kuanzia makuzi fulani kwenda huko juu, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia pia baadhi ya wachezaji tunaona wameibuka, lakini hakuna ule msingi mzuri ambao wanatengenezewa ili kuja kuwa baadaye kuwa bora zaidi. Sasa hiki ambacho amekuja nacho, lengo lake kubwa ni kuweka hiyo foundation chini ya mtoto, namna gani ambavyo anaanza katika makuzi ya kisoka. Talent hizo ukishazipata pia unazitengenezea mazingira ya kuweza kuzipa njia nzuri ya kuweza kufikia katika ndoto zake. Kwa lengo kubwa lilikuwa ni hilo, kuzivumbua hizi talent, lakini pia wakati huo kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaziendeleza, wakazipa njia nzuri, wakazionyesha njia nzuri ambayo unaweza ukajifunza, ambayo itakusaidia pia huko mbeleni usipate tabu katika makuzi ya soka.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho imekuja nacho Young Africans.
Na labda kuanzisha swala kama hili yawezekana likawa na manufaa makubwa sana. Je, Yanga wata maintain kuendeleza hiki kitu?
Wana maintain kwa sababu sitaki kuamini kama walikurupuka kuweza kufanya hili jambo. Ni jambo la muda mrefu, na unapoweka kitu kama hiki najua ni kikubwa sana kwa ajili kuzitafuta talent kwanza, inahitaji investment kubwa sana kuweza kuona kwamba huyu mtoto anaweza nikamchukua akaweza kukuzwa kipaji chake, pia inahitaji vitu vikubwa. Kwa hiyo wale watu ambao kwenye ile jupu pia sio watu wa mchezo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo investment ni kubwa sana, naamini itaweza kuendelezwa endapo isije kuwa kama ile kuadaa watu, lakini ikiwa ni jambo ambalo liko serious na kwa ukubwa wa Young Africans kwa sasa hivi unaona kabisa kuna vitu ambavyo vinafanyika, ni mipango, ni mikakati ambayo ni kwa ajili ya kuonyesha ukubwa na ubora wa klabu yenyewe. Kwa hiyo hichi kitu sitaki kuamini kwamba eti kinaweza kikaishia katikati, naamini kitakuwa na mwendelezo mkubwa sana. Sasa hivi kimeanza taratibu, kwa hiyo kadri ambavyo unazidi kuanza ndivyo ambavyo unaendelea kuimprove taratibu. Huwezi kuanza tu hivyo hivyo ukawa kama wenzetu wamefanikiwa. Kwa hiyo unaanza taratibu, mwisho wa siku utafikia kila ambacho ulikuwa target umekiweka.
Na wenzetu huko Ulaya wanakuwa wanaanzisha academy kama hizi au organization kama hizi, lakini wanakuwa na ligi za watoto wadogo. Lakini hapa Tanzania sijawahi kuona kitu kama hicho. Wewe unaonaje? Yanga wataweza kufanya kama Ulaya au vipi?
Of course inawezekana kwa sababu Young Africans pia nilikuwa naona kuna ile safari nini walikuwa wanachezesha ambapo walicheza nafikiri msimu huu walicheza fainali na kile kikosi ambacho kilipatikana kwenye yale mashindano wakacheza na Young Africans kwenye mchezo wa fainali. Sasa zipo ligi pia za watoto kwa maana TFF wanasimamia hizo hapa under 20, under 15 pia zinakuwa zinafanyika kwa vile ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia katika ligi za mikoa umeona sasa hivi kuna kanuni ambazo zinaelekeza kwamba watoto ambao wanatakiwa kucheza pale ama watu ambao wanatakiwa kucheza kwenye hizi ligi za mkoa ni wale under 20 ndio ambao wanahusika, ili kimakuzi yake akishacheza pale kuja kufikia ule muda wa kwenda kucheza ile Super League anakuwa tayari ameshakwisha kukomaa. Kwa hiyo tunaanzia huko chini kwenda kule juu, japo ni ngumu sana kuweza kuiwekea mkazo sana kwa sababu ya aina ya mazingira, lakini taratibu watu wanaenda wanaelewa kwamba nini ambacho kilikuwa kinatakiwa kuoneshwa ama kuonekana kwenye hii project. Kwa mimi naamini kwa Young Africans inawezekana kabisa, na kuna mashindano mengi sana ambayo yanafanyika. Inawezekana sio Yanga peke yake. Yanga wamekuja na wametambulisha jambo. Watu wengine pia wanaweza wakachukua na kwa ajili ya kwenda kutumia. Wapo watu wengi wanakuwa wakifanya hii kitu ya kutafuta vipaji vya watoto kwa maana ya kuja baadaye kuviendeleza kwenye academy. Inaweza usiseme ni academy moja kwa moja, lakini ndio maana wanasema ni kitu ambacho kutafuta vipaji then unavitafutia eneo zuri la kuweza kuviendeleza hivyo vipaji. Kwa hiyo bado taratibu ndo tunaanza kwa Tanzania. Kwa hiyo wao wametambulisha, inawezekana akaja watu wadau wengine pia wakaendelea kumodify kile kitu ambacho amekifanya Young Africans ni ikaja kuwa kikubwa, kwa sababu akifanyi kwa sababu ni Yanga, hata Simba wanaweza wakafanya na nini, kwa sababu wanaopatikana pale ndio wao watakwenda kucheza katika pande zote hizo. Yes.
Na labda kwa namna ambavyo na uzoefu na mpira hapa nchini Tanzania, pamekuwa na mamluki wengi ambao wanaingia sasa, si ndio hivyo, kwenye mpira wetu, kwamba mimi Baitu na mtoto basi ngoja nimpeleke, unaona, yaani haijalishi kwamba ana kipaji hana kipaji. Sasa Yanga ili waweze kabisa hili jambo kulisimamia vizuri, Wewe kwa maoni yako unaona Yanga wanaweza kufanya nini?
Ndio maana kwanza wako professional pale ambao wanasimamia hiyo project. Huwezi tu kuweka mtu yoyote akaenda kusimamia. Sasa changamoto hiyo ya kusema mtu na mtoto wake na nini, mpira pia unabadilika, ni sayansi. Inawezekana mtu ana idea ya kucheza lakini akatengenezwa akaja kuwa mchezaji mzuri sana. Kipaji ndio hicho, wanaanza kwanza kukiangalia. Anapokuja mtoto, maana yake wanamuona, wanapompa mpira, anapogusa, anapofanyaje, hivyo anapochezea ule mpira, anajua kabisa hapa kuna mchezaji. Kwa hiyo tunatakiwa tumtengeneze. Kuna mtu ambaye anaweza hana huo udambudambwe, ni wa maelekezo, naye pia wanatakiwa wamuelekeze. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo unapokutana na professional wengi wamekuja kusimamia projects, maana yake tunatarajia kuona baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunayafanya kilokoloko yanabadilika na kuwa professional zaidi kama ambavyo wenzetu pia wanafanya, ili mwisho wa siku hata watoto wanapatikana pale wakipata chance ya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, wakienda huku kwenye hizo academy nyingine, inakuwa rahisi pia kwao kuweza ku receive kile ambacho wamekipata. Kwa hiyo mimi nadhani kinahitaji muda. Yani kuna mimi naweza kuwa na mtoto nikampeleka pale. Kwa hiyo wao ndio wanajua sana kipaji, maana kipaji tumuendeleze ama iweje.
Kuna wengine wanatoa hela.
Sasa kuna vitu ambavyo huwezi kuvikwepa. Yaani kuna vitu ambavyo ninahitaji ni hekima, tunasema ni hekima na weledi pia na kuondoa tamaa ili kuweza kupata kilicho bora. Kwa sababu ukiweka tamaa mbele, maana yake utapata kitu ambacho sio bora. Kwa hiyo vitu vingine ni nature ya mtu mwenyewe. Lakini kwenye karatasi, kwa maana ya project yenyewe, pokea mtu kwa sababu umepewa rushwa, sasa hiyo ni wewe sasa, makuzi yako na malezi yako, jinsi ambavyo umelelewa, namna gani ambavyo unaweza ukafanya vitu kwa uwezo unampitisha kwa sababu tayari amekupa kile kitu. Ujue kabisa wewe wala ufanikishi jambo, unaweza ukampeleka, lakini unafelisha jambo lenyewe sisi kuweza kuona, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Tunaona sisi watu wote kwamba huyu yumo ama huyu hamna kitu.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa tu ndani ya miaka 5 hivi 6 tutegemee kupata quality.
Yes, kwa sababu naamini kabisa kwenye hizi project zinakuwa na muda mfupi na muda mrefu pia. Kuna vitu ambavyo utafanya kwa muda mfupi, kuna vitu ambavyo unatarajia kwa muda mrefu. Kwa hiyo naamini katika muda wa miaka 5 kutakuwa kuna kitu kingine kikubwa sana ambacho utakuwa umepiga hatua kama ukifanya kwa maono, kwa maana ya kwamba sasa hivi Young Africans yupo Engineer Hersi Said ndiye anaongoza na kamati yake tendaji. Kwa yale maono inawezekana Engineer Hersi akatoka. Taasisi yoyote haiendeshwi na mtu, ni mifumo. Ile mifumo hata kama akitoka yeye ukiingia wewe, una uwezo wa kuendelea kuoperate kile kitu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mfumo ndio uongee na sio mtu ndio aongee. Mtu afanye kazi ya kutekeleza nini kile ambacho tumekubaliana kwenye mikakati, tusitoke nje ya reli. Lakini mipango pia ambayo imewekwa inatakiwa kuwa wazi, ili anaingia pia na yeye aanzie pale kuendeleza, sio anaingia aje akaanze tena mwanzo. Hiyo itakufanya pia na wewe mshindwe ku grow kwenye hicho kitu ambacho mmekianzisha wenyewe. Kwa hiyo mimi naamini katika mfumo, mifumo ikitengenezwa vizuri na mikakati ikafuatwa, ikaachwa kuzungumza kwenye maneno, kwa maana kuonekana, ikawekwa kwenye daftari ama kwenye karatasi na ile mipango ikafuatwa, tunaamini tutafika mbele. Sio Yanga peke yake, Tanzania itafika mbele kwenye upande huo wa soka.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana ni Felix Tembo Baito amezungumza mengi kuhusiana na Soccer School ya Young Africans. Tutegemee kuona makubwa sana ndani ya miaka kadhaa ijayo, kulingana na namna ambavyo Young Africans wameandaa hii project ya kuweza kuibua vipaji vya watoto. Bwana, ni Kwizera TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Asante, mimi ni Andrew Nemia, tukutane wakati mwingine.